Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti.
Karibuni sana katika kipindi kile ambacho tunakileta, kipindi cha michezo, michezo ambayo tunatangaza sana kandanda, kandanda yani burudani, burudani yani mpira wa miguu.
Habari za leo, habari za leo, Wanavumbua TV, karibuni sana kusikiliza kipindi ambacho tunaleta tetesi zile tulizosikia au habari ya mchezo ambayo tumesikia kutoka kwenye klabu ya Yanga Sport Club, ambapo akiongelewa zaidi kocha wao Nabi pamoja na mchezaji mmoja ambaye kutoka Kongo anaitwa Fiston Mayele.
Vumbua TV,
Okay. Kama ilivyo ada, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare hizi habari ili uweze kushare Instagram, Facebook na WhatsApp group, kama labda linki hizo zitaenda huko waweze kuzipata watu wengine na watu waweze kuunganika moja kwa moja Vumbua TV.
Vumbua TV,
Yes, nakuja kuambia habari iliyotokea Yanga Sport Club kwamba Fiston Mayele alikuwa anaongelewa sana kwamba anaenda maybe Kaiza Chiefs, Mamelodi Sundowns na timu zingine nyingi ambazo wamemsemea waandishi wa habari na katika tetesi za usajili kama zinavyoendelea. Lakini Fiston Mayele zilikuja dau nyingi zikiwemo milioni 800, bilioni 1 na hela kadha wa kadha ambazo timu nyingi zimemhitaji kwa ubora wake wa Fiston Mayele anavyochakata kambumbu, yani anajua kudribble pamoja na kufunga magoli akiwa ni mtu anayejiamini akati tamaa ndani ya uwanja.
Vumbua TV.
Yes, timu nyingi zinamhitaji, lakini vile kama wana Yanga Sport Club walivyompenda zaidi ni kwamba Nabi mwenyewe amefikiria kama timu inaenda klabu bingwa Afrika na anahitaji kufika sehemu nzuri, iweje mchezaji aliyezoea mfumo tayari labda aweze kumuuza. Kwa professional kocha mjuaji na anayejua hawezi kumuuza mchezaji kama huyo, japo pesa ni nzuri, lakini unaangalia pesa unauza wewe ni shilingi ngapi na wewe mchezaji anaweza kuisaidia timu namna gani. Kwa Vumbua TV tulivyozunguka na kwenye viwanja vya Yanga pamoja na ofisi za Yanga tukiwa karibu nao pamoja na kwenye mazoezi yao kwenye kambi ya Yanga Sport Club, kocha wa Yanga Sport Club ambaye anaitwa Nabi amekanusha hizo kauli za kusema huyo Mayele anaweza kuondoka. Amesema Mayele bado yupo yupo na ataendelea kuwepo Jangwani.
Vumbua TV.
Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni FABIDIGO wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti.